Sana katika chaneli hii ya David Mwanguku TV. Katika chaneli hii unapata kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanakufanikisha katika maisha. Na siku ya leo tunaenda kujifunza aina kuu tano za marafiki ambao inabidi uambatane nao ili uweze kufanikiwa. Kumbuka tunasema marafiki zako ulionao wanaweza kufanya ufanikiwe au usifanikiwe katika dunia hii. Aina ya kwanza ya rafiki ambaye inabidi uambatane naye kwenye maisha yako tunamuita supportive cheerleader. Supportive cheerleader. Supportive cheerleader ni aina ya rafiki ambaye anakuinspire, anakumotivate, anakuhamasisha, anakutia moyo ili uweze kusonga mbele. Unakuta wakati mwingine unakata tamaa kabisa, lakini ukutana na huyu rafiki anakuonyesha kwamba songa mbele, unaweza, unaweza. Unakuta ukipata hasara, rafiki ambaye anakuambia kwamba, anakuhamasisha kwamba usianze, wewe unaweza. Rafiki ambaye anakuhamasisha, rafiki ambaye yuko pamoja na wewe wakati unahitaji mtu wa kukuhamasisha, wakati unahitaji mtu wa kuinspire, unakuta rafiki ambaye anakuwa yuko tayari kuweza kukuhamasisha hata wakati ambao unakaribia kukata tamaa. Aina ya pili ya rafiki ambaye inabidi uambatane naye ili uweze kufanikiwa katika maisha tunamuita empathetic listener. Empathetic listener. Empathetic listener ni rafiki ambaye ana sikio la kusikia shida zinazokupata. Yaani unakuta ni rafiki ambaye ukutana na tatizo ambalo limekupa changamoto, umepata changamoto ya kimahusiano, umepata changamoto ya kibiashara, umepata changamoto yoyote ile, unakuta ni rafiki ambaye anakujia akilini kumwambia shida yako au kumwambia changamoto ambayo unayo. Unakuta ni rafiki ambaye hata ukimwambia kwamba nina shida hii, fulani amenifanyia hivi na hivi na hivi, anakuwa rafiki ambaye hawi mwepesi wa kuinterrupt, hawi mwepesi wa kuingilia mazungumzo yako, anakupa sikio la kukusikiliza, anakusikiliza kwa makini, anasikiliza shida ulizonazo, anasikiliza changamoto ulizonazo, na anakuwa ni mwepesi wa kukushauri. Kwa hiyo tunamuita empathetic listener. Ambatana vizuri na huyu rafiki kwa sababu atakusaidia kwenye maisha yako. Lakini aina ya tatu ya rafiki ambaye unatakiwa ushirikiana naye au unatakiwa umshikilie sana ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, tunamuita honest critic. Honest critic. Huyu ni rafiki ambaye yuko tayari kukukosoa ili uweze kufanikiwa. Ni rafiki ambaye haoni shida kukosoa kwamba hapa umekosea, hapa ulitakiwa ufanye hivi, hapa ulitakiwa ufanye hivi. Lengo la huku kukosoa ni kwamba anataka uweze kupiga hatua. Ni rafiki ambaye huwa anakuambia ukweli mchungu. Unakuta kuna aina ya marafiki ambao yeye hakupongezi sana, yeye hakuhamasishi sana, lakini unakuta yeye anaangalia mahali ambapo una mapungufu, afu anakuambia ukweli mchungu, ukweli unaokuuma ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunamuita honest critic. Unakuta kwa mfano wewe ni mwimbaji, umeimba vizuri, watu wanakushangilia, wengine wanakupongeza, umeimba vizuri, lakini unakuta ukutana na huyu honest critic anakuambia sawa, umeimba vizuri, lakini mwanzoni ulikosea kwenye uimbaji wako, mwanzoni ulikosea, na anakuelekeza namna uliokosea. Kwa hiyo huyu tunasema ni rafiki ambaye ana offer constructive feedback, kwamba anakupa mrejesho ambao unakujenga. Aina ya nne ya rafiki ambaye inabidi uambatane naye ili uweze kufanikiwa tunamuita lifelong friend. Lifelong friend. Huyu ni rafiki ambaye anaambatana na wewe wakati wowote, wakati wa shida yuko na wewe, wakati wa raha yuko na wewe. Na ni mara nyingi unakuta rafiki ambaye umedumu naye kwa muda mrefu, unakuta rafiki ambaye unakuta toka ulipokuwa shule ya msingi ulikuwa naye mpaka sasa uko sekondari au uko chuo au mpaka unafanya kazi bado upo naye. Rafiki ambaye unakuta umedumu naye kwa muda mrefu, na ni rafiki ambaye amekuwa na wewe kwenye shida na raha, kwenye milima na mabonde, rafiki ambaye yuko na wewe unapokuwa na furaha, una furaha, unapokuwa una furaha anakuwa na wewe, unapokuwa na huzuni anakuwa na wewe, unapokuwa na shida na raha, ni rafiki ambaye anakuwa na wewe. Huyu ni rafiki ambaye pia unatakiwa umshikilie sana, kwa sababu ni rafiki muhimu sana katika safari yako ya mafanikio. Rafiki wa tano na rafiki wa mwisho ambaye ni muhimu sana katika safari yako ya mafanikio tunamuita collaborative friend. Collaborative friend. Huyu ni rafiki ambaye yuko tayari kujitoa rasilimali zake alizonazo kwa ajili ya kusapoti maono yako, kwa ajili ya kusapoti malengo yako, kwa ajili ya kusapoti vile vitu ambavyo wewe unataka kufikia. Yeye yuko tayari kushirikiana na wewe. Unakuta kama unataka kuanzisha biashara, yuko tayari kushirikiana na wewe, yuko tayari hata kuazima mtaji au hata kukupa mtaji, yuko tayari kushirikiana na wewe bega kwa bega, imradi tu wewe utimize ndoto zako. Kwa hiyo huyu supportive friend au huyu rafiki ambaye yuko tayari kushirikiana na wewe kutimiza malengo yako ni rafiki mmoja muhimu sana.
ambaye inabidi umshike sana, ambaye inabidi umtunze sana, maana ukiwa na rafiki wa namna hii atakusaidia kuweza kutimiza maono yako. Ukiangalia hata watu wengi waliofanikiwa, unakuta rafiki wa namna hii walikuwa nayo. Bill Gates alikuwa na rafiki yake ambaye alishikana naye bega kwa bega kuweza kuanzisha Microsoft. Ukiangalia hata mwanzilishi wa Google, na yeye alikuwa na rafiki yake ambaye walishirikiana naye kuweza kuanzisha na kuyajenga maono ya Google. Mpaka leo wewe mimi na wewe tunatumia Google ni kwa sababu kuna marafiki wawili ambao walishirikiana kuweza kutimiza hayo maono. Kwa hiyo huyu supportive friend au rafiki ambaye anashirikiana naye kutimiza maono yako ni rafiki muhimu sana na wa kumtunza ili aweze kufanikisha. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima aina hizi tano za marafiki tuwatunze, tuwe nao karibu, tuweze kuwafanya waendelee kuwa baraka kwenye maisha yetu, ndipo tunaweza tukafanikiwa katika maisha yetu. Matumaini yangu kwamba mafundisho haya yatakusaidia ukienda kuyafanyia kazi. Badilisha fikra, badilisha maisha. Kumbuka, usisahau kusubscribe katika channel hii, na pia katika kipindi kijacho tutajifunza aina tano za marafiki hasi ambao unatakiwa kuepuka.